Mradi huu ni mwendelezo wa mradi ule wa kuchimba visima pembezoni mwa mji ili kuondoa matatizo ya maji katika maeneo yenye changamoto mbalimbali. Sasa eneo la Kisasa ni miongoni mwa maeneo ambayo pia yamekuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu. Kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni kuangalia njia mbadala ya kuweza kusaidia huduma ya maji katika eneo hili. DUWASA tulitekeleza kwa kufanya tafiti za haraka ndani ya muda mfupi, tukaweza kuchimba kisima cha mita 155 na tukaweza kupata maji mengi tu ambacho kisima kina uwezo wa kutoa maji 120,000 kwa saa. Maji haya ni mengi kwa kweli, kiasi ambacho yanaweza yakahudumia eneo kubwa sana la Kisasa, hasa maeneo ya nyumba 300 na maeneo ya Kisasa Mwangaza. Kwa kisima hiki tumekichimba ndani ya wiki moja, lakini baada ya hapo tulifanya maandalizi sasa ya kufanya mwendelezo wa kisima hiki kwa kutumia gharama za ndani na tukafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na tuliweza kutembelewa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, lakini pia na viongozi wa serikali ya mtaa maeneo ya Kisasa na kata husika ndani ya eneo la Kisasa kwa maana ya mheshimiwa diwani. Moja ya maelekezo ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kisima hiki kinakamilika kwa maana ya mwendelezo kuanza kutoa huduma ndani ya mwezi mmoja. Na sisi tuliahidi kwamba ndani ya mwezi wa 11 kabla haujaisha kwamba tutajitahidi kisima hiki kiwe kimeshaanza kutoa huduma kwa wananchi. Ninayo furaha sasa kwamba leo tarehe 21 Novemba mwaka 2024 kwa mara ya kwanza watu wa eneo la nyumba 300 Kisasa wataanza kupata maji kupitia huduma ya kisima hiki. Kwa faida ya uwepo wa kisima hiki ni kwamba itaendelea kusaidia pia kuboresha huduma ya maji maeneo mengine. Kwa maana maji yaliyokuwa yanakuja sasa maeneo ya Kisasa tutaweza kuyazuia na kuyafanya yaweze kwenda maeneo hasa ya Ilazo daraja dogo ambayo imekuwa na changamoto ya maji kwa sasa. Kwa swala hili uwepo wa kisima hiki kiufupi unaleta manufaa si kwa maeneo ya Kisasa tu lakini na maeneo mengine. Kwa maana kwamba maji yaliyokuwa yanakuja huku sasa tutakuwa na uwezo wa kuyaelekeza sehemu nyingine ili kuweza kuongeza ubora wa huduma ya maji katika maeneo hasa eneo la Ilazo daraja dogo ambalo limekuwa na changamoto siku za hivi karibuni. DUWASA inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba miradi kama hii inatekelezwa maeneo mbalimbali, Kisasa ikiwa ni miongoni, na kwa sasa tumeendelea kufanya tafiti maeneo mengine katika jiji la Dodoma, hasa eneo la Nkuhungu na eneo la Miganga ambao ni sehemu pia ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso Jumaa Aweso ambaye alitoa maelekezo kwetu sisi kuendelea kuangalia namna ya kuweza kuboresha huduma za maji maeneo yale yenye changamoto, na sisi tunaendelea kufanya. Kwa hiyo tumetekeleza kupitia kisima hiki cha Kisasa ambacho tumebahatika kupata maji mengi kama nilivyoeleza awali, na sasa tutaendelea kuendelea na miradi ya namna hii katika maeneo mengine katika jiji la Dodoma ili kuweza kutumia mikakati hii ya muda mfupi kuboresha huduma ya maji katika jiji la Dodoma, kwa sababu tunaelewa jiji la Dodoma bado lina changamoto ya maji. Kwa hiyo yapo maeneo yenye changamoto kubwa sana ambayo tunayapa kipaumbele kuhakikisha kwamba yanapata huduma ya maji, walau tukiendelea kusubiri na utekelezaji wa mipango ya muda mrefu ambayo kwayo itaendelea kusaidia kuondokana na changamoto ya maji katika jiji la Dodoma. Kwa sababu kwa sasa uzalishaji wa maji umefikia asilimia 52 ya mahitaji ya sasa, kwa bado tuna upungufu wa asilimia 48 ya mahitaji. Kwa juhudi hizi zinazofanyika za muda mfupi ni juhudi ambazo tunaendelea kupambana kadri tunavyoweza kuendelea kupunguza huu uhitaji ambao bado unaonekana ni changamoto katika jiji la Dodoma. Kwa nawashukuru sana wananchi wa Kisasa kwa ushirikiano wao, na sisi tunaendelea kupambana kila tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ya maji katika maeneo mengi sana ya jiji la Dodoma yenye changamoto. Kisasa sasa wanaweza wakaanza kuoga maji na kupata maji kwa muda wa masaa 24. Kwa leo tunachofanya ni mwendelezo. Tunapokuwa tumeunganisha mabomba kwa mara ya kwanza, tunachokifanya sasa huwa tunayasafisha yale mabomba, kwa sababu wakati zoezi la uunganishaji wa mabomba kunakuwa na uchafu mwingi sana unaokuwepo ndani ya bomba. Kwa kabla hujapeleka maji kwa watumiaji ni lazima uweze kulisafisha bomba. Kwa tunachofanya ni zoezi tunaliita flushing, kwa maana unaruhusu maji yanapita kwenye mabomba uliyoyaunganisha na kuyamwaga ili kuweza kuhakikisha kwamba maji tunayowapatia wananchi yanakuwa ni safi na salama, ambalo ndio jukumu letu kubwa pia. Maeneo haya kwa mfano watu wa Kisasa nyumba 300 kuanzia leo wataanza kupata maji, na Kisasa maeneo ya Mwangaza na maeneo mengine kuanzia kesho wataanza kupata maji, kwa sababu hapa tulipo ni pointi ya kwanza ambayo tunayaingizia maji, na ukitoka hapo kaenda tena mbele kama mita 350 kuna pointi nyingine ya pili Ambapo pointi ile itakuwa ni bomba linaloenda kunufaisha watu wa Kisasa Mwangaza ambao nao wamekuwa na changamoto ya maji. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 2, ina maana maeneo haya yawezekana kabisa kwamba changamoto ya maji ikawa ni historia kwao.
Tunawapongeza sana DUWASA, tunampongeza sana waziri wa maji, maana ye pia ni sehemu ya mwananchi katika nyumba hizi, nyumba 300, na mimi kama kiongozi wake nashukuru sana na huko aliko kwa kweli nampongeza sana kwa kutusaidia kupata maji.
DUWASA, maji kwa maisha salama.